Bado tuko mtaani vile vile Mawindi, tunaendelea kuzunguka na Trust TV kwa maana ya kuendelea kupata maoni ya wachezaji ya washabiki tofauti tofauti. Na sasa tumeshakutana na shabiki wa Simba. Atajitambulisha na atajitambulisha yeye ni nani, anafanya nini na anashabikia timu yake timu gani. Karibu ndugu yangu.
Mi nashukuru. Mimi kwa jina naitwa Victor Taslo Kigola, natokea from Mawindi.
Victor Tasro Kigora.
Ndio,
Ni mwenyeji kabisa hapa na ni shabiki wa timu gani?
ni mshabiki wa Simba kindakindaki kabisa yani.
Shabiki wa Simba kindakindaki. Sema jezi ilitutambulisha mwanzo ndo nikasema shabiki wa Simba.
Ndio.
Huenda umeamua kuwasupport tu wenzako kwenye game ya leo. Nikaamini hivyo, kumbe ni shabiki kindakindaki wa Simba. Basi tuende moja kwa moja kwenye mchezo wako wa leo. Unaizungumziaje Simba leo?
Bwana Simba leo yani na uhakika 100% kwamba leo timu yangu inashinda. Kwanza leo Al Ahly wanakula bao tatu.
Wanakula bao tatu.
Tatu.
Kipi kinakufanya upate kiburi kiasi hicho mpaka unawaambia Al Ahly wanakula bao tatu?
Ndio. Kwa sababu nimecheza nao zaidi ya mara tatu, nimewafunga na nimetoa nao draw. Na sasa wanakuja, siwezi kuwaacha salama. Ni kwanza nimejipanga vya kutosha.
Umejipanga vya kutosha kwamba huwezi kuwaacha salama. Vicky Victor, Victor, okay, safi.
Ndio. Victor.
Kuna sekeseke zimepatikana Tanzania kwamba kuna klabu ya Al Hilal toka Sudan inahamia Tanzania kwa maana ya kuleta ushindani ndani ya NBC. Wewe hilo unalizungumziaje kama shabiki wa Simba?
Hilo mimi nalizungumzia kwa sababu imekuja timu nzuri, imekuja kutupa hamasa ili hata timu za kwetu za Bongo ziweze kuiga, pengine tunaweza tukapata wachezaji wazuri tukaweza kuwasajili.
Kwa hiyo ni bora ilivyofika, kwa maana itakuja kuleta nini?
Nashukuru kwa sababu hamasa.
Hamasa zaidi ya kile ambacho huwa mnaendelea kukiona kwenye klabu yetu, kwenye ligi yetu.
Ndio.
Basi tunashukuru bwana Viki, lakini ngoja tuendelee na wewe kwa sababu tunakuhitaji sana kwa siku ya leo. Mchezo wako ni saa 3 usiku.
Ndio.
Kuna mchezaji gani ambaye unaamini kabisa leo atakuja kukupa furaha yako ambayo unaitamani kwa usiku wa leo saa 3?
Yaani hapa nimejaribu kufanya research kidogo, ingekuwa inawezekana kocha pale anavyoanza leo hii aanze na Onana pale, amweke Chama, amweke Kibu pale mbele, matokeo yatapatikana mapema iwezekanavyo.
Kwa hiyo hao watatu wanakupa kiburi kabisa, kwa maana kwamba wanaweza kukupa furaha ile ambayo unaitegemea kabisa kabisa ya goli 3.
Yaani wale pale wananipa kiburi kwa kweli, wananipa kiburi.
Okay, unaweza kumzungumzia kocha wako kwamba yule kocha wa Simba unamuonaje? Yani kwamba ni mtu ambaye anaweza kaleta mafanikio ambayo wewe ulitamani kwa muda mrefu.
Kwa sababu mbinu anayetumia kocha kwa leo hii ananipa kiburi kwa sababu anatumia mfumo wa 4-4-2. Kwa hiyo ndio maana ananipa kiburi kwamba leo pointi tatu muhimu.
Kwa hiyo kocha unamkubali sana kwa kile ambacho anakifanya.
Ndio.
Bwana Viki,
Ndio.
toka uanze kushabikia mpira wewe, ni mchezaji gani ambaye hatotoka kichwani mwako au kwenye historia yako?
Yaani pale ambapo hata nitoka kabisa. Yaani Chama hawezi kunitoka kichwani mwangu. Au Inonga.
Chama au Inonga?
Au Shamalon.
Huyo ni shabiki wa Simba, anasema yeye Chama au Inonga hawawezi kumtoka kabisa, ikiwepo kwenye historia na kichwani mwake pia. Kwa nini unawazungumzia watu wawili Chama na Inonga?
Nimezungumzia watatu na Shamalon.
Okay, na Chema Roni. Kwa nini hao?
Yaani wananipa mvuto mchezo wanaocheza nao, mpira wanaocheza wananipa raha.
Wanakupa furaha, wanakupa kile unachotaka.
Ndio.
Shabiki wa Simba anasema yeye kwamba anapewa kile anachotaka na wale wachezaji ambao yeye tayari amesha waorodhesha kwamba ni wachezaji wake wapendwa. Safi sana bwana Victor. Kuna msemaji mmoja anaitwa Jemedari Saidi, ni mchambuzi kwenye soka letu.
Ndio.
Unaweza ukamzungumziaje yule bwana ambaye ni Jemedari Saidi kwa uchambuzi wake?
Yaani uchambuzi wake bwana upo vizuri, upo quality sana. Upo vizuri.
Unamweka kwenye lisiti ya wachambuzi?
Ndio.
Kwa maana yuko vizuri.
Ndio.
Basi Viki, tunashukuru kwa uwepo wako, lakini pia ngoja tuzungumze mawili matatu kwa maana tumalizie ndugu yangu.
Haina shida.
Ni mechi gani wewe toka uanze kushabikia mpira na kuipenda Simba hautokuja kuisahau na unaamini kabisa ilikupa furaha wala haikupa majuto?
Mechi ambayo niliyofurahia nayo kabisa.
Na hautoisahau, ilikupa furaha na ukikumbuka hivi unapata furaha.
Yaani kwanza nizungumze kama mshabiki wa Simba. Mechi nyingi sana ambazo ninazo furaha nazo kwa sababu nikikutana nazo mimi nilikuwa nawafunga.
Una mechi nyingi ulikuwa
Ndio nawafunga, ndio nikikutana nao.
kwa hiyo zipo nyingi mno mpaka unashindwa kuzichambua.
Ndio hata kutaja nashindwa.
Lakini mimi nilikuwa napenda moja tu ambayo unaikumbuka, iwe ya karibuni, ya miaka ya muda mrefu.
Kwanza nataka nizungumzie kuna mechi moja ile ya Singida
Singida Fountain Gate.
Fountain Gate, kwamba yenyewe tulitakiwa kwenda hatua ya matuta, lakini ujinga wao wachezaji wakawa wanalala uwanjani, mara marefu anaenda kupewa kadi, ilisaidia Simba kwenda kupata goli. Hata pia napo nilifurahi sana
Okay, safi. Nani unahisi leo anaweza akaanza kwenye kikosi chako?
leo hii pale mbele.
Yani ni mchezaji gani unahisi leo ataanza kwenye kikosi pendwa chako?
Yani pale sihisi, isipokuwa na uhakika na jambo lao nitakuwa kulifanya pale. Kuna Chama naanza first 11, kuna Kibu Dennis first 11, kuna Inonga first 11, kuna Shamaloni, kuna Shabalala, kuna Kapombe. Hao lazima waanze.
Au lazima waanze?
Ndio.
Wewe kwenye sabu yako nani unatamani aanze nje kati ya hao uliowataja kama ikitokea?
Hao hapo kuna Fred nitakuwa aanze sabu kwanza, kuna Jobe aanze sabu kwanza.
Kwa hiyo hao ni ndo majeshi wako ambao unaamini kwamba wanaenda kumaliza mechi yako uliowataja, kwa maana kwamba akina Fred wakae kwanza bench waende kuburudisha tu hawa wafanye kazi, wengine hawa unawatuma kufanya kazi.
Ndio.
Shabiki wa Simba anasema yeye ana watu wake, ni majeshi wake ambao kabisa anaamini wanaenda kufanya matokeo makubwa. Bwana Viki, kwenye soka letu na kwenye ligi yetu kuna mambo mengi yanatokea. Hasa marefa wale ambao wanaweza wakafanya ukahuzunika au ukafurahi. Unawazungumziaje hao marefa?
Yaani kanuni TFF ingekuwa mimi najua kabisa hali halisi ambayo marefa wa Bongo wanakufanya. Sivyo kabisa, tunaangalia marefa wa huko mbele wenzetu wanafanya maamuzi yanayotakiwa, lakini marefa wa Bongo hakuna kitu, wanaupendea, wanakula hela, wanaotekeleza hamna kitu.
Nashukuru sana kwamba unawazungumzia kiupana kabisa. Nafurahi kusikia hivyo Bwana Victor. Kwenye soka letu kuna vitu vingi vinaendelea kuibuka. Kuna mchambuzi wetu au msemaji wetu Bwana Haji Manara, unaizungumzia sakata lake la kufungiwa. Kama wewe shabiki wa Simba, unazungumzaje sakata la Haji Manara kufungiwa kwake?
Yule alifungiwa kihalali kwa sababu alikuwa analopoka mambo mengine hayatakiwi kulopoka, yeye kama analopoka tu.
Kumbe sababu ya Haji Manara kufungiwa ni kulopoka.
Analopoka vitu ambavyo havipo sahihi kabisa.
Kwa hiyo alifungiwa sahihi. Na naweza kuuliza swali lingine, kwa mfano Ahmed Ally anavoropoka naye afungiwe pia?
Naye akilopoka bila vigezo vinavyokidhi afungiwe.
Yeah, afungiwe.
Ndio.
Kwamba ni shabiki wa Simba anasema yeye kwamba maamuzi yaliyofanyika kwa Haji Manara yeye anasema kwa upande wake yako sahihi kabisa. Viki, tunashukuru kwa muda wako. Trust TV ipo kwa ajili yako na iko nyumbani kwako. Kwa hiyo muda utakapokuwa unaikuta inakuja basi ipokee pia. Asante sana.
Nitashukuru. Asanteni.